Taarifa za Mbiu Wikendi, karibu tena. Mswada umewasilishwa bungeni ukipania kuongeza kaunti 5 zaidi kwenye orodha ya kaunti 47 zilizoko kikatiba kwa sasa. Kulingana na mbunge wa chama cha UDA Marwa Kitayama anayewakilisha Kuria Mashariki, kuongeza kaunti hizo 5 kwa vyovyote hakutaongeza gharama kwa Wakenya. Tayari wabunge zaidi ya 60 wanaunga mkono mswada huo na sasa utajadiliwa katika bunge la taifa na seneti.
The bill is targeting to amend the constitution to increase the number of counties. And it is basically informed by the fact that the current Constitution 2010 actually gives a roadmap and a way in which communities or a people can create additional counties and indeed amend the constitution in any way so that they are able to address their issues. As a member of parliament, I am elected to represent the people of Kuria, and I know and I've listened to their aspirations, what they want. And one of the things that they really want, and I think it's the single most important thing to the people of Kuria, is a county of their own. We tried this with the BBI because the Constitution allows two routes through which a constitutional amendment can be done. And since BBI did not achieve it, and the Constitution provides a roadmap through which this can happen, we have decided that we are going to give it another shot through Parliament.
Ilikuwa ni furaha kwa makao ya watoto ya Toto Angel Center yaliyoko eneo la Kayole baada ya shirika moja lisilo la kiserikali kwa jina la Inua Eye Solutions kutembelea makao hayo na kutoa msaada wa vyakula na bidhaa zingine za matumizi. Wakizungumza katika hafla hiyo, wahisani hao wamesema ni jukumu la serikali kuja na mbinu mwafaka kuhakikisha kwamba watoto walio na matatizo ya makao wanashughulikiwa kikamilifu.
Faces, we've been dancing, we've been having fun, and just to be a part of that is a big blessing to us. And to be able to give back is an honor to sow into this amazing country, this amazing city, and this amazing place here.
I will encourage companies, organizations to partner with the locals, partner with these organizations that are supporting, young people, supporting children, like doing good to the community. It's possible to do both from an association aspect and again also when you are working as an individual.
Changamoto yenye huwa tunapitia ni wakati tumerescue hawa watoto, unawa rescue, unakuta hawa watoto unataka kuwaingisha shuleni, lakini unakuta hiyo malipo ya kuwaingisha shuleni huwa inakosekana. Huyo mtoto anakaakaa hapa juu umemrescue, hata ukiongea na headmaster anataka hiyo birth certificate yao, lakini juu ni kumrescue unakuta una struggle sana ukipata hizo birth certificate.
Mvutano unatarajiwa kati ya Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga baada ya bunge kuwasilisha mswada wa marekebisho ya sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka mwaka 2022. Mswada huo unalenga kupunguza idadi ya watu ambao huteuliwa na Tume ya Huduma za Bunge kukaa katika jopo la uteuzi wa kamishna wa IEBC ama makamishna wa IEBC. Ripota wetu Juda Benha anatueleza zaidi.
Wiki tatu baada ya Rais William Ruto kuarifu Wakenya kuhusu nafasi zilizoachwa wazi katika nafasi za mwenyekiti na makamishna wawili wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, mswada wa marekebisho uliowasilishwa na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah unalenga kutenga nafasi mbili kati ya saba katika jopo la uteuzi wa makamishna wa IEBC kwenda kwa Tume ya Utumishi wa Umma na Kamati ya Uhusiano ya Vyama vya Kisiasa.
Nafasi hizo mbili zilitolewa katika tume ya huduma za bunge iliyokuwa inateua watu wanne kati ya saba katika jopo hilo. Akizungumza kupitia mtandao wa Twitter, kiranja wa wachache bungeni Junet Mohamed amekejeli mswada huo akisema kuwa yuko tayari kuukataa hadharani na bungeni. Kiongozi wa walio wachache Opiyo Wandayi alisema muda wa kuwasilisha mswada huo unashukiwa, kwani unawadia miezi michache kabla ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na makamishna Abdi Guliye na Boya Molu kutarajiwa kukamilisha muhula wao mmoja wa uongozi mapema mwaka ujao.
The timing is suspect.
Mhm.
The timing is suspect.
Mm.
I don't see the urgency.
Mhm.
It should have waited for the recruitment of these three commissioners.
Mm.
Yeah, because you can, you know, what I mean is,
Mhm.
why bring the amendments just before the recruitment of these three commissioners commences?
Wandayi pia anawashutumu wabunge wa Kenya Kwanza kwa kukosa kuwahusisha kwa mazungumzo kuhusiana na marekebisho yanayolenga suala nyeti la IEBC na uchaguzi.
Anything about IEBC
Mhm.
alone needs to be approached from a bipartisan perspective.
Yeah. Mm.
So if one side decides to rush and bring through some proposals
Mhm.
without engaging in wide consultations, it risks being perceived as having ulterior objectives.
Mm.
Okay?
Kwa mujibu wa sheria, rais anahitajika kuteua jopo la uteuzi litakalojumuisha watu 7 kwa madhumuni ya uteuzi wa mwenyekiti na makamishna wa IEBC. Judah Benhar, KTN News, Nairobi.
Naam, asante sana Judah Benha. Mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kutamatisha Mbiu Wikendi. Mengi zaidi tukutane kwenye KTN Leo Weekend mwendo wa saa 1. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, alasiri njema, kwaheri.